Ukienda kwenye shughuli ambazo zinahusu vijana ni vizuri kuwaunga mkono kwa sababu hii si shughuli ya kuja na suti. Kwa hiyo na mimi nilikuja na viatu vya michezo, na nilipoona mwenyeji wangu ndugu yangu Kinabo ambaye kwenye veteran huwa tunakuwa wote amejiandaa, basi nikasema niende kucheza na imekuwa nzuri. Nimeweza kuangalia utimamu, nimekuta bado upo. Lakini si hilo tu, nina rafiki zangu ambao tulikuwa wote UMISETA, kina Kagere, bado anacheza sasa, na mimi nikasema bado naweza na mimi nikacheze.
Medi.
Medi tulikuwa wote, tulicheza wote UMISETA.
Wote mkicheza position moja, striker yule.
Tulikuwa tunacheza timu tofauti, ila wote tulikuwa mastriker. Na wakati ule Kenya waziri wa elimu akiwa Saitoti na kwetu huku waziri wa elimu akiwa Makweta.
Ndio combination yako Selemani Mwalimu, kucheza hapo na vijana kama Duke Abuya, naona ulikuwa una enjoy sana.
Hii ilikuwa viwango vya machampion. Hii ilikuwa combination ya viwango vya machampion. Kwa hiyo ndio maana mpira ulikuwa unapita kwenye njia zake.
Ndio.
Ilikuwa kwenye njia zake.
Penalty mbili naona zime refa alikunyima, ya tatu ikapatikana.
Ndio maana tunataka, ndio maana kwenye michezo tunataka VAR iwepo.
Vijana walikukamia sana.
Yaani yale yalikuwa matuta yale. Lakini hata hivyo kwa sababu striker hatari, huwezi ukamzuia, ukimzuia lazima utasababisha penalty. Nilijua itakuja tu na kweli ikaja baadaye.
Ndio.
Penalti kama ya Pacome.
Ni striker la hatari.
Sawa sawa.
Aina ya Pacome.
Ndio. Kuna tani moja ambao umefanya pale watu juu wakasema kama Mpanzu unamwangaliaga?
Na Mpanzu namwangaliaga. Mpanzu ni mchezaji namwangaliaga. Mpanzu ni mchezaji namwangaliaga.
Unamkubali?
Mpanzu namkubali ni mchezaji, na Mpanzu angekuwepo kwenye hiki kikosi, nasemea hiki kikosi bora hiki, angekuwa bora zaidi. Hiki kikosi bora hiki.
Hiki ni kinamaanisha nini?
Kikosi angekuwepo kwenye hiki kikosi bora hiki, angekuwa bora zaidi. Nadhani anakosa wachezeshaji ama wa kugongeana kama umeona leo pair hii iliyokuwa na Dube, iliyokuwa na Abuya, iliyokuwa na playmaker mwenyewe.
Ndio. Mheshimiwa, tusaidie, wewe ni mtu wa mpira na msimu huu ligi yetu imekuwa na msisimko zaidi, kulikuwa na nini migogoro gogoro, lakini ikaisha vizuri. Kikosi chako bora cha msimu huu, maanake watu wanaamini mtazamo wako kama mtu wa mpira, kuanzia golikipa mpaka 11 na kocha wako.
Kwa kweli kwa msimu huu kocha bora ni Fadlu.
Fadlu Davids.
Fadlu Davids ni kocha bora. Kocha bora unampimia amekuwa na wachezaji gani na amepata matokeo gani. Yule kwangu mimi ni kocha bora.
Twende golini hapo.
Golini Djigui Diarra. Nadhani Mdaka Mishale bado ana yuko vizuri. Mbona umerukia namba 5? Si tunaanzaga
Namba 2 anaenda hapo. Namba 2 hapo.
namba 2, nadhani namba 2 bado Kapombe. Kapombe ni Shomari.
Shomari.
Shomari bado ni mzuri kwa namba 2.
Beki tatu.
Ya beki tatu mimi namweka Ibrahim Imoro.
Ibrahim Imoro, Singida.
Anatokea Singida.
Namba 4.
Namba 4 namweka bwana mmoja anaitwa Frank Ansiki.
Timu gani?
Anatokea Singida.
Singida.
Kobena.
Namba 5
Namba 5 namweka Baka.
Baka Ibrahim. 6.
Sita namweka Mohamed Damaros Kamara.
7 tutakuja kumgusia kidogo Damaro.
Tutakuja kumgusia Damaro.
Damaro tutamgusia.
Mohamed Damaros Kamara.
Sababu tumesikia imefluke kidogo.
7
Saba namweka Kibu Dennis.
Kibu Dennis. 8
Nane namweka mtu mmoja anaitwa Mudathir Yahya.
Abbas. 9
Tisa namweka mtu mmoja anaitwa mtu mbadi anaitwa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Mzee wa steka nyanya huyu. 10
10 namweka mtu mmoja anaitwa Josephat Arthur Bada.
Bada. 11
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Pacome hayupo humo.
Pacome anaanzia nje.
Anaanzia benchi.
Kuna Sakata la mchezaji wa Singida Damaro kuhusishwa na Young Africans, na juzi kwa tuna wasemaji wote wawili kwenye kipindi, Hussein Masanza na Ally Kamwe. Hussein akasema wamepandisha buyout clause, lakini Ally Kamwe akasema kwa nini msimwache mchezaji aenjoy kwanza msimu huu wa likizo, ajifikirie, ajitathmini. Una lolote la kuzungumza kwenye hili?
Kusema kweli sijafuatilia. Sijafuatilia. Namba 7 namweka Pacome.
Unamtoa Kibu.
Nimemtoa Kibu. Pacome. Huku Pacome huku Mpanzu. Vipi hapo?
Kibu anaanzia benchi.
Kibu aanzie benchi. Na huku Mpanzu, Huku pembeni Pacome, alafu katikati pale pana Bada.
Huku Pacome.
Vipi hapo?
Hatari sana.
Hapo vipi hapo?
Hatari sana.